Tumerejea.
Burudani ya maana.
Simu imelipiwa.
Jumbe mzito.
Habari ndio hiyo.
Nawavua kama samaki wa bichi kutoka ocean.
Copy my motion.
Yes. Sasa Bi Rukia Harid Tungu jana.
Sio Tungu bwana.
Nani?
Tugu.
Tugu.
We.
Unaona sasa shughuli.
Ndio Tungu, eh?
Tugu. Hatari.
Birukia yuko kaa mie tu.
Eh?
Sipendi mtu ukosee jina.
Ukosee jina. Wapi na wapi? NG na GU.
Mambo haya vipi?
Ha.
Tafa na uti.
Akauvua ushindi kama samaki wa bichi kutoka ocean. Whoop. Akaupata.
Akasema oya.
Kiwanja chake.
Akasema oya, kampeni imedhaminiwa hii. Sasa kwa kuwa imedhaminiwa, ngoja tuonyeshe ni
Yeah.
Watu waonyeshe shughuli. Mamangu, shikamoo.
Karibu sana.
Marahaba za asubuhi.
Salama, kwema?
Kwema baba.
Karibu sana.
Asante.
Ehe. Yusta.
Tupe maneno za tangu jana.
Nzuri.
Ulifika saa ngapi pale uwanjani hivi?
Nilifika kama saa 1 na dakika kama 4 au 5.
Ukitokea wapi?
Mbezi, Malamba Mawili.
Mbezi kubwa.
Malamba Mawili.
Malamba Mawili bwana.
Malamba Mawili.
Mzee Kimara hii.
Mbezi Malamba Mawili hadi Mabibo pale soko la ndizi.
Mabibo soko la ndizi.
Ulitoka saa ngapi nyumbani? Umefika saa 1 dakika 4.
Nimetoka saa 11 na dakika 33.
Ndio unatoka nyumbani.
Ule nilipofika Mbezi nikaona kama wamesema saa 1. Nikahisi kama nitachelewa, ikabidi nikodi bajaji.
Oh. Kwa sababu ya muda.
Nilijua ni mapema, kumbe ni mida ile.
Kwa kodi zako bajaji pale mwenyewe. Ukifika wapi? Ukifika Mbezi pale? Mbezi mwisho pale.
Ndio.
Ukakodi zako bajaji.
Ndio.
Ehe, ulivyofika pale kulikuwa na watu wangapi?
Watu walikuwa wengi. Mimi nilikuwa wanasema tushike namba kwanza.
Ndio.
Nikashika 91.
Ulishika namba 91 hiyo saa 1 na dakika 4
Ndio.
Dakika 4.
ulipofika pale. Kwa kadri watu walivyokuwa wanaongezeka, ulikuwa unajiambia kitu gani moyoni mwako?
Ndio.
Kwa namna ambavyo ule umati ulikuwepo pale wa mamalishe, ulikuwa unajiambia nini?
Kwa kweli kwanza sikujua kama nikufaa kuchaguliwa. Ila nilikuwa nasema sisi wote hapa tupike, haya majiko yako kiasi gani? Maana kila mtu kaja na vyombo vyake pale.
Ndio.
Haya, nasema sasa hapa kila mtu atapewa apike ndo mfanye hiyo test ya kuonja vyakula.
Ulijua kwamba watu wote wanaojitokeza pale wote mnapika.
Najua wote sisi tuliofika pale, nilijua sisi wote tunapika. Kumbe sio hivyo. Ni vingine.
Na taarifa za uwepo wa shindano hilo ulizipatia wapi?
Mimi natizama kipindi cha Dadas. Mwanne huwa anatangaza sana. Sasa yule ndo amenitia moto, na yule mama aliyeshinda pishi la maandazi, Bicheka.
Ndio.
Napika, mama njoo one tangazo, nakimbia naangalia. Mbona hawatoi namba? Nikasema hapana, namba sizioni. Mabibo mimi nimeishi Mabibo.
Ndio.
Nilikuwa naishi Mabibo Farasi. Kwa Mabibo naijua vizuri. Alafu soko la ndizi huko nyumbani. Basi nikasema mimi nitaenda soko la ndizi nitauliza. Mpaka nitapaona hapo baba. Kweli nikafika nikaingia mle kwenye ndizi, sio huku, toka nje kabisa mama, nikatoka. Mkono wa kushoto kweli naona mabango, ndo tukaelekea pale, ndo tukafika na mwanangu yule.
Kwa
Ulikuja na mwanao.
Nilikuwa na kijana wangu.
Mshindi wa mkali wa pishi la ndazi, yeye ni msikilizaji mzuri wa Kipenga Xtra. Na taarifa alizipata kupitia kipindi cha Kipenga Xtra.
Ndio.
Mkali wa pishi la chapati, yeye ni mfuatiliaji mzuri wa kipindi cha Dadas.
Dadas. Oh yeah.
Na mwanne alifanya kazi pale ya kuwaita mamalishe kwenye kampeni yetu ambayo inaendelea. Ndio kwanza tumetembea wilaya ya pili, bado zimebaki wilaya tatu.
Tatu. Oh yeah.
Kote huko tunakuja na mamalishe kutoka maeneo mbalimbali tunawakaribisha. Sio maalum kwa ajili ya mamalishe wa wilaya hiyo tu, hapana.
Wilaya ya Ilala peke yake.
Popote pale ambapo upo, kama unajua unaweza kupika hilo pishi pale, tunakukaribisha. Kama ambavyo Bi Rukia ametoka zake Malamba Mawili Mbezi, amekuja zake Mabibo. Kuna kitu nataka kusema?
Unaposema hivyo bwana, umenikumbusha jana pia pale uwanjani bwana, alikuwepo mama ambaye alitokea Arusha. Alitokea Arusha.
Anaitwa Shadia.
Yeah, alikuja pale ili aje kupika tu.
Wow.
Oh yeah. Kwa hiyo ni Tanzania nzima. Yeyote ambaye unayenisikiliza hapa ni Tanzania nzima, sio Dar es Salaam tu. Ukisikia kwamba mama lishe tuko sehemu fulani, basi njoo wewe hapo. Kama sijui uko Dodoma, uko Iringa, uko wapi, funga safari yako, njoo pale.
Kuna mamalishe wengine Yusta na Nyota walitokea mkoa wa Pwani.
Yes, hao pia nilikutana nao walitokea Bagamoyo.
Walinifuata binafsi wakasema jamani please njooni Pwani pia tunawahitaji sana Pwani, wakina mama lishe wa Pwani tuko nyuma kweli kimaendeleo na tunahitaji boosting kama hizi. Na yule wa Arusha akaomba sana, sema jamani nawaombeni chonde chonde.
Mje Arusha.
Yaani tunaomba Arusha kuna mama lishe kama wote, na mwamko tu ndo tunaukosa. Kwa hiyo tunajikuta tunafanya biashara katika hali ya kawaida kawaida, lakini kwa jinsi nilivyoona hapa na hizi zawadi zilizotolewa hapa, kweli mna nia ya dhati ya kuwaboost mama lishe
Kikawaida kawaida.
Mwalishe.
watoke kwenye eneo moja kwenda eneo nyingine.
Kabisa.
Rukia, mama yangu, ukajisikiaje jana kwanza
Naam. Ndio.
Kwanza
Kwa kweli.
ulipoingia kwenye top 10?
kabla ya ushindi, unajua kulikuwa na michakato mitatu.
Ya
Unajua kuna lile zoezi la kujiandikisha, unapata ile fomu yako pamoja na namba ile.
kujisajili ya
Ukitoka pale inakuja zoezi la ukaguzi, unakaguliwa vyombo vyako, unakaguliwa usafi wako, muonekano, kwa sababu kuna namna ambayo huwezi kukiandaa chakula, kwa maana ili chakula kisije kikawa sumu.
ya
Afu ukitoka pale sasa unaenda kwenye kwa sehemu ya mwisho ambapo kule unakutana na majaji, wao wanakuuliza maswali fulani ya kitaalamu. Hebu tuambie miongoni mwa swali ambalo uliulizwa na majaji wakati wa ukaguzi ule wa mwisho, walikuuliza kitu gani?
Pale.
au ndo ushasahau?
Waliniuliza tu jina langu nikataja, si pale mwishoni kabisa, afu baada hapo tukaenda tukakaa tukatulia.
Tulipokuwa ulipoitwa namba 91.
Waliuliza tu mia sijui na ngapi mpaka na ngapi. Nikaenda.
Kwenye form namba yako ilikuwa 100 na
Ye.
Kwanza na fomu yenyewe namba ilikuwa sijui.
ushasahau.
Mama acha tu.
Tuendelee, ndio.
Sasa basi kuna mwenzangu kaulize, nikaambia ngoja niende. Lakini hapo mia na hapo mpaka hapo mimi nitakuwa hapo katikati. Kwa hiyo walivyoita mimi nikaenda kwenye ile group lile. So wataja ngapi mpaka ngapi? Nikaondoka kweli kufika pale. Mama namba yako, naambia baba namba mimi sijui.
Ndio.
Shaisahau.
Sasa tunafanyaje? Nikaambia mimi hata angalia tu jina langu nani, Rukia Halidi. Basi akaangalia akaiona jina langu akageuza namba 105. Kwa hiyo nikashika hiyo.
Na
Kashika namba sasa kichwani 105 ndo nikarudi tena sasa kukaa pale.
105.
Basi ndio hivyo.
Sasa mimi ndo kwenye hiyo michakato yote hiyo, mimi nataka nijue tu kilichokuwa kinaendelea na wewe, hali yako ya moyo ilikuwaje? Pressure ilifika namba ngapi?
kwa sababu mama lishe mlijitokeza wengi.
Au chill?
Uliona baada ya maana mwanzo ulijua wote mnapika, lakini tuliposema kwamba tutachagua 10 ambao ndo watashindana kupika, ulijiona kuwa miongoni mwa hao 10?
Ndio. Kwa kweli niseme ni kudra za Mwenyezi Mungu. Umati wote ule mimi kwa kwenye watu 10 kwanza sikutaraji. Na vigezo gani kwanza hata najiona tu mimi wa kawaida sana. Basi kudra za Mwenyezi Mungu ndo kama nimetajwa. Kwanza ilikuwa shakata tamaa, nimekaa chini kabisa kwenye mchanga pale.
Usiniambie.
Najua lile.
Sasa jua mimi kichwa kinaniuma.
Ndio.
Ndio nasema du, hapa cha msingi ni kuondoka. Kama ni watu 10 mimi nitakuwa kwenye watu 10. Wananijua mimi hawa watu. Kwanza hata wanijui.
Oh, oh.
Haya mimi wataniona saa ngapi mimi Mama Leila mie? Sio kweli. Basi mtu wa kwanza kaitwa. Akaonyeshwa jiko lake, wa pili. Wa tatu nasikia Rukia Halidi.
Wow.
Kwanza nilinyanyuka tu kukunguta lile vumbi na kubeba lile kapu.
Edi.
Jamani.
Kuelekea kwenye jiko langu nikaonyeshwe. Basi kwa kweli sikuamini.
Ndio.
Kusema ule ukweli wa Mwenyezi Mungu sikuamini.
Unahisi ni kitu gani kilicho kufanya labda kilicho kubeba mpaka ukawa ni mmoja kati ya wale 10?
Ukachaguliwa kati ya mamalishe 200 na wewe ukawa miongoni mwa wale 10.
Mimi kwa kweli hata sijui, maana mimi vitu vyangu hata sio vingi.
Ulibeba nini na nini kwani?
Mimi mama alinikagua, alikuwa na tuila nazi, akaniambia mama hayo maziwa, naambia hapana. Ili
We ni ndio.
Ndio. Chapati langu.
ulinikagua akaniambia mama maziwa, nikamwambia hapana, hii ya
Okay.
Kweli alikuwa tu na hiyo tu la nasi na yes.
nazi hii ni samli na samli tu, vitu vyangu viwili shama za kazi.
Bas. Hakuwa maana kuna watu unajua pale kuna mamalishe wamekuja, mama
Kama tashtiti
Watu wamekuja na vitu.
mambo zea zea.
Hatari.
unamkumbuka Azama alibeba mpaka vitunguu na keroti na hoho.
Asa wewe Azama karetu na hoho tu hivyo. Na Azama vile saenda kuvinunulia pale sokoni.
Ndio kujiongeza.
Wewe kuna watu wamebeba. Kuna watu walikuja pale na rosti la maini, kuna watu walikuja na chachando ya njegere ya kulia chapati chachando ya
Ndio.
Haiwezekani.
njegere. Si unaelewa vizuri? Kuna watu mama pale walikuja na samaki. Samaki watu wamewakanga samaki, yani tule chapati na samaki.
Unaposema hivyo Yusta, mimi nilikuwa namwandikisha, kuna mama mmoja hivi kaja pale, Akaniambia vitu vingine nitasahau kuvitaja, naomba nikuwekee hapa
Se.
Mezani.
Hatari.
Ukaviona.
Nakutana na vichupa chupa vina rangi nyekundu, ya njano, nini nini hizi rangi, sijui kuna vanilla, sijui kuna nani, vitu hivi.
Vanilla.
Strawberry.
Au ndio ile chapati sijui ambayo niliona imemwagiwa mwagiwa vitu, ndio hiyo nini?
Strawberry iko pale.
Itakuwa sasa, sijui itakuwa ndio
Itakuwa hiyo.
Nikajiuliza hii tomato sauce.
hiyo. Tomato sauce vipi mambo ya strawberry hayo strawberry.
Chapati ya strawberry.
Chakula chapati ya strawberry.
Wow, Rukia, tukirejea kwako natamani tu tukufahamu vizuri.
Kuna ndio.
Na.
Rukia ni nani? Umejitaja Mama Leila. Huyu Leila mtoto wako ngapi? Tufahamu tu ka historia kako.
Huyo ni mwanangu wa kwanza.
Mama lishe ulifanya kwa muda wa miaka mingapi?
Ah, mwanao wa kwanza.
Mama lishe umefanya kwa miaka mingapi?
Miaka kama 6 tu, sina miaka mingi.
Subiri nisikilize basi kwanza, No,
Sasa unamuuliza maswali mengi mpaka
Unauliza mengi
yani nani?
anachanganyikiwa. Maana yeye ukimuuliza anakujibu,
atasahau na utu uzima pia.
Hapana.
ukimuuliza anakujibu.
Hapana. Yani kwa ujumla Rukia ni nani? Alifikaje kwenye kuanza hii biashara ya mama lishe? Alianza muda gani? Yani ka story fulani hivi kasimulizi kako tukufahamu.
Aha. Historia yangu kwa kweli.
Ndio.
Mimi nilianza kwanza napika vitumbua.
Mwaka gani?
Mwaka gani hiyo ilikuwa?
Huo mwaka huo sasa ndo shughuli.
Ndio.
Uko unaanza kupika vitumbua.
Hapo sasa.
Au tuseme kipindi hiko una watoto wangapi?
Wapi?
Biashara zangu nimeanza watoto wangu wote shamaliza kuwazaa.
Ah, okay. Umejaliwa watoto wangapi?
4.
Mashallah, hongera.
Hongera sana.
Basi nimeanza kupika vitumbua ndo kumbukumbu yangu. Hizo za nyuma sitotaja maana huko nyuma nilikuwa napika nyingi. Basi vitumbua vile napika pale. Sasa mzee wangu ananiambia,
Mzee wako ukimaanisha mumeo.
Samahani, tukusogeze kidogo.
mume wangu,
Tusogelee.
Naam.
vitafunio tusinunue, watoto huwa wanapenda chapati. Kwa hiyo mimi nitanunua kilo yangu moja. Halafu ukishamaliza kupika vitumbua vyako, kanda hii kilo moja ili watoto wapate nini? Vitafuno.
Ndio.
Kwa hiyo hapo watoto wapo wote wako likizo, yuko nyumbani. Basi huwa nafanya hivyo. Sasa napikia pale nje pale pale, sibebi tena majiko kupeleka ndani. Pale pale nilipomaliza kupika vitumbua na kafulamu tena napika tena chapati. Kapita baba, mama chapati unauza? Naambia hapana, siuzi. Hizi za familia, mimi nauza vitumbua. Siku ya pili vile vile. Nikasema au ujinga, nikauza 2. Mangu kaka akasema unauza hizo chapati za watoto? Akaambia hapa nimeuza za kwangu, mimi sitokula.
Ndio.
Nimeuza za kwangu. Akaniambia haya sawa. Kesho yake nikajiongeza nikasema ujinga. Kama watu wanaulizia, nasema hakuna. Kwani nikikaa nikipika hapa, anayepita si atachukua?
Ndio.
Basi nikachukua kilo yangu moja mimi.
Ya ngano.
Napika vitumbua vyangu, nikisha toa vitumbua vyangu na chapati zangu. Basi chapati shilingi ngapi? Nikasema mimi sianze na bei ya shilingi 200. Nimeanza kwa bei ya shilingi 500 chapati moja.
Wakati huo wengine wanauza shilingi 200.
Wanauza 250, wengine 200. Mimi nikasema hapana, siwezi kupika chapati ya 200 mimi.
Hiyo thamani ya kuweka 500 chapati moja ni kutokana na nini na nini?
Hapana, mimi sitengenezi vile vidogo, naona uvivu kutengeneza kichapati ke round hivi ka jicho. Napenda chapati yani ienee katika ile
Kama zile za jana.
Sana.
ienee katika kile kibao changu na katika ile chuma ninayopikia, na hata kwenye sahani nikiweka hiyo ni chapati.
Ijae.
Ndiyo.
Ndio
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukubwa pale.
napenda hiyo. Ehe, kwa mimi natengeneza hizo kubwa katika kilo yangu moja mimi natoa chapati 10. Na wengine wanatoa 20. Kwa hiyo tunaangalia tunacheza mule mule.
Ndio. Yeye akiuza 250 katoa 20.
Ukiuza 500.
Ni mule mule tunacheza yani, maana nimeuliza mnatoa ngapi wenzangu? 20. Ile inayopatikana ile ile ninayopata mimi. Kwa hiyo tunacheza mule mule, ile ameongeza muda wa kuzidi kukaji kwa.
Sawa sawa. Ndio.
Basi.
Manake kwamba wewe hapo tu ni unapika 2 in 1.
Ehe.
Ndio.
Basi nikaanza biashara yangu ya kweli, watu wakazipenda chapati, chapati kwa Maleila, chapati kwa Maleila. Chapati kwa Maleila, chapati kwa Maleila. Basi ndio hivyo. Kaanza kilo 1, kilo 2, kilo 3. Mpaka nafikia sometime napika kilo 7, 8, 9.
Na unakanda mwenyewe.
Nakanda mwenye sikandiwi na mtu.
Hatari.
Kwa hiyo sasa hivi unapika chapati kilo ngapi?
Sasa hivi 6, 7 napika kwa sababu na vitumbua afu kama amefungua kama kimgahawa sasa.
Ah. Okay.
Nyumbani hapo hapo.
Sasa mzee alivyoona vile sasa ile changamoto watu tele. Akajiongeza. Nilikuwa napika kwenye kibanda changu kama kiduka. Akavunja. Kwa akanitengenezea frame sasa pale.
Wow, for a man.
Safi.
Kwa sasa hivi tuseme na chumba changu kama hivi, nimenunua viti, pika maharage, supu, chapati, vitumbua, chai.
Ehe.
Wow.
Pale tulikuwa na matenti mawili, yani majiko mawili.
Ndio.
Lile jiko ambalo wewe ulikuwepo, namna mambo yalivyokuwa yanakwenda, uliona kwamba kuna wakukupikwa?
Yaani jinsi au ndio ulikuwa wachungulie wenzio?
Nilivyoona kuna mwenzangu hapa anachemsha sukari. Na nilijiuliza sukari ya nini? Maana sukari sasa inachemshwa mpaka ule mvuke unanijaa, naogopa hata nikisogeza mkono naweza nikaungua.
Unakaa utaungua, ndio.
Sasa nikasema hapa sasa sijui inafanya nini sukari.
Ndio.
Sasa hii sukari nimewekewa mimi, matumizi ya sukari kwenye chapati sijui. Mimi nimechukua chumvi tu pale.
Ndio.
Sukari nimesogeza kabisa huko.
Pembeni.
Basi. Sasa wenzangu akachukua sukari, lakini nikasema haya.
Mapishi mengi na
Kila mtu na ufundi wake, wali mmoja mapishi
Mbali mbali.
mengi.
Basi mimi nikawa nimetengeneza kama nilivyotengeneza, nimechota samli yangu kijiko changu kimoja, nimeipasha kidogo kwenye jiko, nikatia vichumvi vyangu, nikatia samli yangu ile nikaimimina, sishapata moto, nikamimina, nikachukua ile nazi yangu nikamimina mie, nikakanda unga wangu, nikaukanda vizuri, nikausukuma, nikakunja matonge, nikaweka tu, sikuwa na mbwembwe nyingi mimi.
Yale la nazi nilojua mie maziwa. Ndio.
Ulitoa chapati ngapi?
Zile chapati zilikuwa 14.
Wow.
Ila nimepika 12. Ile ya 13 nikaambiwa bado dakika moja, nikaona itanichelewesha, nikaitoa jikoni, nikaikunja, nikaiweka huko,
Sitaki pressure.
Ah, ndio ile nilikutana
kazima jiko.
Ndio ile ambayo ilikuwa na nani.
nili mezani pale.
Hapa nilivyoambiwa dakika moja.
Yeah.
Ilikuwa chini kwenye ile kidishi.
Ndio, yes, nilikuta pale.
Zilikuwa mbili sasa, matonge mawili yalibaki.
Ndio, matonge mawili niliyakuta kwenye bakuli, yalikuwepo yamebaki hata hajasukumwa.
Oh yeah.
Na hiyo ile kunja nikaikuta pale mezani.
Kuna kitu.
Yaani hiyo haikuwa mezani. Nilivyoambiwa stop, tuache, mimi nikaitoa jikoni, silikuwa bado haijaanza kuiva, ndo nimeipandika tu.
Yeah.
Nikaichukua nikairodi tena nikaiweka.
Ah, okay.
Kuna kitu alikisema celebrity judge kukuhusu Isha Mashauzi, natamani tujifunze sasa sisi kama wanawake wote ambao tuko kwenye pilika pilika, tunataka kutoboa. Alisema ulikuwa umerelax, umetulia kuwazidi wote. Yani tuambie, yani nataka nisikie, maana wengine tukishaona vile tu ni kitete mama. Unakumbuka yule mshindi wa ngapi?
Mpaka unajikuta unaharibu.
Mshindi wa 7 Mama yetu ambaye alikuwa anaomba maji. Sasa ni pressure, nasikia pressure moyo unapanda inashuka. Yani sijisikii vizuri. Tueleze siri kidogo ya huo utulivu uliokuwa nao ya.
Tutarudi hapo kwenye siri ya utulivu. Huenda ikawa ni vile vitafunwa baba alivyosema awe anapika kwa ajili ya wanaye nyumbani.
Pilika pilika. Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi
90.1 EastAfricaRadio, Bukoba.
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
The feeling of good music.
Miuno ya kwenda si utaniua we. Nenda kwa bibi tangaza ndoa. Bongo za kongoro. Kongoro. Kongoro.
Ai mama siji, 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 siji.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
Yes, tuko na mwanamuziki Rajesh, you know? Yeah, amekuja leo kuleta boxi za pedi kupitia kampeni yetu na mthamini msimu wa 8. So karibu sana East Africa TV.
Asante sana, nashukuru nimefika East Africa, nimeleta pedi kwa nimeamua kuleta boxi za pedi, na kwa mwingine ambaye wasanii wenzangu niwaambie kama wanaweza mtu mwingine akaleta 10, 5, hata moja, East Africa wanapokea.
Kitu kingine ambacho kimekusukuma unasema leo mimi nataka niende nikamsaidie mtoto wa kike binti?
Ya, nina dada na mtoto wa kike, umenielewa? Kwa hiyo kwa mtu yoyote mimi imenigusa kwangu mimi.
East Africa TV na EastAfricaRadio kwa kushirikiana na Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA tunakukaribisha katika kampeni yetu ya Namthamini ili uwe